La kwanza, sakata la akaunti ya escrow. Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa na sakata hili na namna lilivyokwenda. Baada ya kupokea taarifa, kujadili kwa muda mrefu na kwa kina, kamati kuu imeamua yafuatayo. Ya kwanza, pamoja na mambo yale ambayo yameshatekelezwa, kuna mambo yameshatekelezwa na serikali na vyombo vinavyohusika na utekelezaji, kamati kuu imeitaka serikali na vyombo vinavyohusika kuendelea kutekeleza maazimio ya bunge juu ya swala hilo. Yako ambayo yameshatekelezwa, lakini kamati kuu inaitaka serikali na vyombo vinavyohusika kuendelea kutekeleza maazimio ya bunge yaliyobaki. Ya pili, kamati kuu imewataka wale wote waliopewa dhamana wajenge utamaduni wa kuwajibika kwa dhamana zao, na wasipowajibika waliowapa dhamana wachukue hatua za kuwawajibisha. Kwamba kutokana na sakata hili na jinsi lilivyokwenda, kamati kuu inataka wanaopewa dhamana wajenge utamaduni wa kuwajibika inapotokea wanatakiwa kuwajibika, na wasipowajibika wao, wale waliowapa dhamana wachukue hatua za kuwawajibisha. Aidha kamati kuu, na hapa tuende vizuri, aidha kamati kuu imeiagiza kamati ndogo ya maadili kuchukua hatua za kimaadili kwa wale wote waliohusika na ukiukwaji wa maadili kwenye sakata la escrow ambao wapo kwenye vikao vya maamuzi vya chama. Mtakumbuka katika sakata hili wako viongozi wetu wa chama ambao wapo kwenye vikao vya maamuzi kwa maana ya kamati kuu na halmashauri kuu, na kwa namna moja ama nyingine wamehusishwa kwenye sakata hili na vitendo vyao vimehusishwa na ukiukwaji wa maadili. Kamati ndogo ya maadili imeagizwa na kamati kuu kuchukua hatua za kimaadili dhidi yao, na kwa kweli hatua ni kuondoka kwenye vikao vya maamuzi. Na katika kutekeleza agizo hilo la kamati kuu, kamati ndogo ya maadili itakutana tarehe 19 mwezi wa kwanza 2015, Jumatatu ijayo, kwa ajili ya utekelezaji wa agizo hili. Swala la pili ambalo nataka kulitolea taarifa ni kuhusu wale waliopewa adhabu kwa kukiuka maadili ya chama, maarufu kama watu sita wale waliopewa adhabu ya waliojihusisha na kufanya kampeni kabla ya wakati na ukiukwaji wa maadili. Itakumbukwa kuna makada sita wa CCM waliopewa adhabu kwa kuhusishwa na ukiukwaji wa maadili kwenye mchakato wa kutaka kuteuliwa na CCM kugombea urais. Watamaliza muda wa adhabu zao mwezi wa pili mwaka huu 2015. Baada ya muda wa adhabu zao kuisha, ambayo ni Februari, itafanyika tathmini kuona kama walizingatia masharti ya adhabu zao, na kama kuna ambao watakutwa hawakuzingatia masharti ya adhabu zao au wamefanya matendo ya ukiukwaji tena wa maadili, wataongezewa adhabu. Na hili nalo kwa sababu lina maneno mengi tuliweke vizuri. Mnawakumbuka wale watu sita walioadhibiwa kwa sababu ya kukiuka maadili kwenye mchakato wa kutaka kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais. Wako sita. Adhabu yao ilikuwa inaisha mwezi wa pili mwaka huu. Mwezi wa pili ukiisha, na hii ni kwa mujibu wa kanuni za chama, mwezi wa pili ukifika, wakati adhabu zao zinaisha, itafanyika tathmini na itafanywa na kamati ndogo ya maadili Ile tathmini italetwa kwenye kamati kuu kuangalia kama wamezingatia masharti ya adhabu waliopewa, na kama itakutikana kuna ambao hawakuzingatia masharti, basi wataongezewa adhabu.